Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari, awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, siha, uwezo na kuratibu mambo kama hivi. Mungu katubarikia, tumeweza kukutana mchana wa leo tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Ndugu zangu waandishi, leo tunalo jambo ambalo tumeona ni vizuri tuwashirikishe na nyinyi kama mlivyo, kwamba ni sauti ya watu, ni masikio ya watu, kupitia kwenu Watanzania wote na Waislamu waweze kujua kinachoendelea ndani ya baraza lao la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza linapenda kuutaarifu umma wa Watanzania, lakini kuwataarifu Waislamu wa mkoa wa Mwanza, lakini kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla, kwamba tumekuwa na ada sisi ya kufanya kitu kinachoitwa Maulidi. Maulid ni kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama mjuavyo kwamba Mtume Muhammad ndio kiongozi mkuu wa Waislamu. Kwa hiyo sherehe za kuzawa kwake ndizo tunazitazama kama sherehe kongwe kabisa, sherehe kuu za kuwaleta Waislamu pamoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunazidisha mapenzi baina yetu, umoja, mshikamano. Kwa hiyo tumekuwa na shughuli hizi na huwa zinaendelea mpaka karibu ya Ramadhani, tunasherehekea mazazi ya Bwana Mtume. Shughuli hizi hufanyika kwa ngazi ya msikiti, kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, lakini huwa zinaanzwa kwa ngazi ya kitaifa. Ile tarehe yenyewe wanaita tarehe, asema tarehe munasaba, tarehe maalum iliyonasibiana na jambo, huwa inafanyika kitaifa, kisha tunafanya kwa ngazi zetu za misikiti, wilaya, kata, hatimaye mkoa. Kwa hiyo mkoa wetu wa Mwanza, Mwenyezi Mungu akipenda, tukiwa hai na salama, naomba kuwataarifu Waislamu kwamba tarehe 8 ya mwezi huu wa 12 itakuwa siku ya Jumapili, baada ya swala ya Isha katika wilaya ya Magu, viwanja vya msikiti mkuu wa wilaya ya Magu, hapo patafanyika maulidi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Maulidi hayo, hafla hii muhimu kwa Waislamu na jamii kwa ujumla, itatanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii zinazolenga kuimarisha ustawi wa jamii na kulinda mazingira. Shughuli hizi zitajumuisha zoezi la upandaji miti ili kukuza uhifadhi wa mazingira na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi yetu kwa ujumla katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kukabiliana na hewa chafu. Kama mjuavyo, mkoa wa Mwanza tulikwisha sema kila wilaya itatakiwa kupanda miti 25,000. Tulizindua zoezi hilo nyuma huko na tunaendelea na mchakato. Tumejipa miaka miwili kwa wilaya zetu 7 kupanda miti 25,000 kila wilaya. Sasa kwa kuwa maulidi ya kimkoa inafanyika wilayani Magu, tumeamua hilo liwe jambo la kwanza. Shughuli hiyo itafanyika tarehe 8 saa 1 asubuhi mpaka saa 1:30. Kwa maelekezo ya wataalamu wa upandaji miti, tumeelekezwa muda huo ni muda mzuri na ndio muda muafaka. Kwa nitoe wito kwa Waislamu mmoja mmoja, yule mwenye uwezo wa kutusaidia miti ya kivuli, miti ya matunda atuletee. Lakini Muislamu wewe mmoja mmoja unaweza ukajitoa na kujitolea ukanunua mti wako. Na tumesema tutakuwa na maeneo maalum ya kupandwa hiyo miti, lakini tumehimizana kila msikiti upande mti, lakini tumehimizana kila nyumba siku hiyo ipande mti, kila Muislamu apande mti. Iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inasema kwamba hata ikitokea kiyama, yani lile baragumu la kiyama limefika, ukiwa bado una mti mkononi mwako na unakusudia kuupanda, fanya haraka kuupanda. Yani kwa lugha nyingine, iwe unataka kufa lakini una mti mkononi, kwa umuhimu wa mti unatakiwa kuupanda. Lakini kama hiyo haitoshi, Mti, kupanda mti iwe wa kivuli iwe wa matunda, katika Uislamu inaitwa ni sadaqatun jaria. Kwa muda ule ambao mti ule utakuwa, watu watautumia kwa kivuli, watu watautumia kwa matunda na kadhalika. Wewe hata ukiwa umekufa utapata thawabu. Kwa kila Muislamu hiyo tarehe 8 katika mkoa wa Mwanza, wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza tupande miti. Lakini pale Magu ambapo patafanyika maulidi ya kimkoa tutakuwa na tukio maalum la upandaji miti. Sanjari na hilo, kutakuwa na uchangiaji wa damu. Zoezi hili litafanyika siku nzima ikiwa na lengo la kusaidia hospitali na vituo vya afya kuwa na akiba ya damu kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wenye mahitaji ya dharura. Na tunafanya hivi kwa sababu huo ndio binadamu, huo ndio utu, kwamba katika kusherehekea maulidi ya Mtume kwa mwongozo wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ametuelekeza tuwe na matukio pia ya kijamii, matukio ambayo yanaacha athari, yanakuwa na faida kwenye umma bila kujali dini zetu, kabila zetu, rangi zetu au maeneo tunayotoka. Kwa siku hiyo tutachangia damu. Nitoe wito kwa Waislamu, kwa wasiokuwa Waislamu, kwa vikundi, kwa taasisi, tushirikiane sote. Siku hiyo tunataka tuchangie damu. Kwenye tukio la upandaji miti tutachangia damu, lakini tutakuwa na tukio maalum kati ya saa 2 mpaka saa 4 ni maalum la uchangiaji wa damu. Lakini baada ya hapo tutakuwa ile tukio kutwa nzima mpaka usiku wakati wa Maulidi. Siku hiyo tarehe 8 pia tutakuwa na dua maalum ya kuliombea nchi yetu, na dua hiyo itakuwa pia ni ya kumuombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya. Katika dua hii tutamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Tanzania kwa amani na mshikamano. Pia tutawaombea wazee wetu. Nyote mnajua kwamba tarehe 9 Desemba ndiyo siku ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Tunasherehekea uhuru. Kwa tarehe 8 ile si tutaitumia pia baada ya salati dhuhuri, yani saa 7 mchana. Tutaitumia kuwaombea dua wazee wote walioshiriki kutafuta na kupigania uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Wazee wale tuna wajibu wa kuwakumbuka, tuna wajibu wa kuwataja, kwa sababu hali tulionayo ya neema hii ya amani, utulivu ni juhudi. Maendeleo tulionayo yanatokana na juhudi walizofanya wao. Kwa hiyo tutafanya dua, tutawaombea wazee wetu mashujaa waliopigania uhuru wa nchi hii, tukimtaka Mwenyezi Mungu na kumuomba Mola wetu kwa kumbembeleza awalipe kwa mema yao na kuendeleza maono yao ya taifa lenye heshima na maendeleo. Ni juhudi ile walioifanya ndio wametuachia taifa lenye heshima na maendeleo, taifa ambalo ukitaja mahala popote natoka Tanzania, watu wote wanakuheshimu, wanatamani kukusikiliza, wanataka kujua Tanzania imekuwa hivi ilivyo kwa namna gani. Kwa tutakuwa na dua nzuri ambayo itamuombea Mufti wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir, tutamuombea rais wetu, tutaombea wasaidizi wa rais akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Tutaiombea nchi kwa ujumla na kuombea hawa wazee wetu. Lakini kubwa zaidi tutaombea Watanzania wote. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na kuiombea nchi yetu idumu amani yake na idumu utulivu wake. Lakini saa 10 tutakuwa na zafa maalum. Zafa hii itaanza baada ya swala ya alasiri. Zafa ni maandamano ya amani, maandamano ya kidini. Yani zafa ni watu wanakusanyika, wanatembea huku wakimtaja Mungu, wakimsifu Mungu, wakisherehekea baadhi ya ibada zao. Kabla ya hafla ya maulidi yenyewe tutakuwa na hiyo zafa ambayo itakuwa saa 10. Wananchi wote wanakaribishwa kushiriki zafa hiyo yenye heshima na ibada. Katika kuhakikisha amani na mshikamano vinaimarika ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Mwanza, tunawahimiza viongozi wa misikiti yote ya mkoa wa Mwanza. Tunawahimiza yepi? Tunawahimiza ni kwamba kudumisha maadili mema kwa kuanzia viongozi wenyewe kuwa mfano wa kuigwa. Kutatua changamoto kwa njia sahihi. Migogoro yoyote isiyo ya lazima haipaswi kuruhusiwa misikitini. Pale changamoto zinapotokea utumike mwongozo wa katiba yetu ya baraza au katiba ya taasisi husika. Maana misikiti hii inamilikiwa na BAKWATA, kwa maana Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA inamilikiwa na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Wito wetu sisi katika maulidi haya tunaendelea kutoa wito kwamba tuhakikishe kwamba tuna Misikiti inakuwa tulivu na kuhakikisha kwamba misikiti haiwi chanzo cha vurugu, lakini inapotokea changamoto, katiba za zile taasisi au katiba ya BAKWATA itumike kutatua hizo changamoto. Lakini tunayo Qur'ani, kitabu cha Mungu kinatutosha, tunazo sunna, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad yanatutosha, na hayo yatumike kama msingi wa kutatua migogoro. Hatukubali na tunaendelea kuwa na msimamo huu, hatukubali magomvi yawe sehemu ya maisha ya nyumba zetu za ibada. Ndugu wanahabari, aidha tunalaani vikali matukio yote ya unyanyasaji ikiwemo ubakaji, mauaji, ulawiti, na mauaji aina yoyote yale, mfano unasema vikongwe na kadhalika. Tunatoa wito kwa viongozi wa madrasa. Hili muhimu sana ndugu waandishi wa habari, mmeanza kusikia kuna baadhi ya walimu wa madrasa wanatajwa tajwa, ziko madrasa zinatajwa tajwa kwa mambo haya, ulawiti, ubakaji, iwe kweli iwe uongo, lakini tunachotakiwa sisi ni kuchukua tahadhari. Hatupendi kusikia madrasa zinatajwa kwa ubaya, kwa sababu pale madrasa ndio kwenye msingi wa kutengeneza maadili. Kwa tunatoa wito kwa viongozi wa madrasa, markaz, mahadi pamoja na wamiliki wao wanaozimiliki zile madrasa. Kwanza madrasa zetu ziwe zenye zisajiliwe. Mfano hapa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tuzifahamu, tuzijue hizi markaz, tuzijue mahadi, tuzijue. Kuna markaz zingine zinaleta watoto kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kusoma dini, hao wote tujue, lakini na vyombo vya kiserikali kwa maana vyombo vya kisheria navyo vijue. Kwa hiyo wamiliki wafuate taratibu za kulea watoto na kuwaweka wanafunzi pamoja katika kuendesha na kufundisha dini. Lakini tuendelee kuwa makini katika usimamizi wa hizi taasisi zetu za kimadrasa, markazi, na wahakikishe wale wote wanaomiliki na kusimamia, wahakikishe wale waliokabidhiwa majukumu ya kusimamia madrasa wanatekeleza kazi zao kwa weledi. Pamoja na hayo, tunatoa wito kwa Waislamu wa Tanzania wote kuendelea kuchangia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza katika kazi kubwa tulionayo ya ujenzi wa vituo 7 vya afya ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wameonyesha nia, wametia ahadi, wamechangia. Na niipongeze kamati zangu ambazo zinaendelea kufanya kazi bila kuchoka usiku na mchana kuhakikisha haya yanayochangiwa na vile vinavyotolewa na watu vinafika mahala palipo kusudia. Tuhakikishe tunajipanga vema kuimarisha miradi ya huduma za kijamii na maendeleo. Tunahimiza uungwaji mkono wa bidhaa zetu 5 muhimu za mkoa wa Mwanza kama sehemu ya kuchangia maendeleo ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na jumuiya zake. Tunazo bidhaa 5 mkoani Mwanza, nazo ni bidhaa za kimaendeleo. Moja ni kuhakikisha kwamba kila siku ya Ijumaa misikiti itekeleze agizo la kutoa shilingi 5,000, misikiti yote iliyo chini ya baraza. Lakini wakati huo huo tunaelekeza kwamba kila kwenye tukio pachangwe fedha kwa ajili ya maendeleo. Lakini tuna jambo la Badri Day na tuna watu wanaitwa Ahlul Khair, watu 10,000 wa khairi wanaochangia maendeleo. Mwaka huu tunalenga pia kuimarisha juhudi za kujenga hospitali zetu hizi, kuhakikisha hata miongoni mwazo katika hizo 7, moja au mbili mwaka ujao mwanzoni kabisa, Mungu akitujalia, ziweze kuanza kazi. Ndugu wanahabari, naomba kupitia mazungumzo yangu mimi na nyinyi nitumie nafasi hii pia kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 6, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru kwa nini? Tunawashukuru kwa sababu nyote ni mashahidi, mnajua tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 tumekuwa na zoezi zuri, zoezi la kihistoria, zoezi la uhuru, zoezi linaloonyesha kwamba sisi ni binadamu tuliojitambua, zoezi linaloonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi inayoendeshwa kwa mujibu wa sheria, ni nchi inayoendeshwa kwa mujibu wa utawala wa sheria. Nashukuru kwa sababu ya fursa hiyo adhimu tuliyopewa ya Watanzania kuwachagua viongozi wao wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Zoezi lilikuwa zuri sana, kuanzia uandikishaji, namna watu walivyohamasishwa na kuhimizwa kujiandikisha, na viongozi wa dini tulikaribishwa, tulihusishwa, tulipewa elimu, tulisaidia. Nitumie nafasi hii kuishukuru serikali katika sura hiyo, lakini shukuru zoezi lenyewe la uchaguzi lilivyofanyika. Limefanyika vizuri ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, na tunashuhudia amani ilivyotawala siku ile, na tunawashukuru vyama vya siasa. Tulikuwa tunadhani hapa panaweza kutokea shida wakati wa kutangaza yale matokeo, lakini tunashukuru Yale mahubiri yetu, maelekezo yetu, usia wetu tuliotoa kwamba atakayekuwa amebahatika kuchaguliwa na Watanzania apokee kwa heshima, na yule atakayekuwa kura hazikutosha basi amshukuru Mungu, tujipange kwa wakati mwingine. Nimeona katika hili tumevuka salama na vyama vyote vimekuwa tulivu, tumepokea kwa heshima. Nivipongeze sana vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi huu. Niwapongeze wananchi kwa maana wa Tanzania kwa ujumla, lakini niwapongeze wasimamizi, zile mamlaka zilizosimamia uchaguzi wamefanya kazi nzuri kwa uweledi mkubwa, tuwapongeze kwa hili. Lakini naomba tusiwe wa fadhila, tuvipongeze vyombo vya ulinzi na usalama. Mfano kwa mkoa wetu wa Mwanza, mkuu wetu wa mkoa Bwana Saidi Muhammad Mtanda, wakuu wetu wa wilaya wote, kamati yake ya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla wamefanya kazi nzuri. Mwanza imekuwa tulivu na imepita salama katika kipindi chetu hichi. Wito wangu ni kuendelea kuwaomba Watanzania kwa ujumla tuendelee kuiombea nchi yetu kheri, baraka, amani, utulivu na mshikamano, kwa sababu bila amani maendeleo yote haya yanahangaika nayo Mama Samia hayatakuwa na manufaa yoyote, hayatakuwa na faida yoyote. Tuhakikishe kwamba tunaendelea kuiombea nchi yetu. Na wito wetu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni ule ule, tunaiomba misikiti yetu yote iwe na utamaduni wa kufanya dua maalum kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, iwe na utamaduni wa kuiombea nchi amani na utulivu. Lakini niwaombe kwa tukio la tarehe 8 ambayo ni siku ya Maulid, tarehe 9 dua tutaifanya tarehe 8, lakini tarehe 9 siku ya uhuru, adhuhuri ya siku hiyo pia itumike, ile tarehe 9 Desemba, adhuhuri au laasiri, misikiti yetu ndani ya mkoa wa Mwanza itumike sala hiyo kufanya dua kuwaombea wazee walioshiriki, waliosimama na wao kupigania uhuru wa nchi yetu. Mwisho ndugu zangu, sio kwa umuhimu, lakini niendelee kuvishukuru vyombo vya habari kwa namna ambavyo vimeendelea kusimama na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa matukio yote. Wamekuwa sehemu ya kufikisha habari kwa umma, wamekuwa sehemu ya kusaidia kuwafanya watu wajue mambo mengi, maendeleo, harakati zilizomo ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza yana mchango mkubwa wa vyombo vya habari. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu ajalie maulidi haya tunayotarajia kuyafanya, Mwenyezi Mungu ajalie yawe yenye baraka. Tunawakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza na maeneo jirani kuungana nasi katika tukio hili adhimu la maandalizi yote, na maandalizi yote yamekamilika na tunataraji ushiriki mkubwa kutoka kwa jamii nzima. Maulidi na maendeleo. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.